Tuko salama? Tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kwa Injili ya Yohana Mtakatifu. Kifungu ni cha 10, tutaweza kukisoma chote kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 42. Kwa hivyo tumakinike, tusikie vile neno linasema asubuhi ya leo. Yohana kifungu cha 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 42. Na tusome kwa pamoja. Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni." Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, "Amin, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo." Mstari wa 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye si kondoo mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, na walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao, bali si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena mategano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Wengi wao wakasema, "Ana pepo huyu, tena ana wazimu. Mbona mnamsikiliza?" Wengine wakasema, "Maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo anaweza kuwafumbua macho vipofu?" Mstari wa 22. Basi huko Yerusalemu ilikuwa siku kuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, "Hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi." Yesu akawajibu, "Naliwaambia, lakini nyinyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini nyinyi hamsadiki, wala kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja." Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, "Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?" Wayahudi wakamjibu, "Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufukuru, kwa kufukuru, kwa ku, Kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema nyinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko haya hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnawaambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua, kufahamu na ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Mstari wa 38 na 9. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani, mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari za huyu yalikuwa ukweli. Mstari wa mwisho, nao wengi wakamwamini huko. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, karibuni katika ibada yetu ya kwanza hii siku ya 63 kwa huu mwezi ambao uko na siku 93. Yes, lakini Mungu bado ni Mungu, ni mzuri, ni mwema, amekuwa pamoja nasi, ametulinda na nashukuru sana. Acheni tuombe. Ewe Kristo mwana wa Mungu, tunashukuru kwa sababu utupatie nafasi ya kusikia Injili. Naomba ya kwamba uwe pamoja nasi tunapoangalia hili fungu la 10 la kitabu cha Yohana. Uwe nasi na uwe msaidizi wangu. Kwa maana naomba haya katika wewe Kristo aliye Bwana na hata Mwokozi wetu. Amina. So asante sana. Kwa jina langu ni Moses Nderito, namshukuru sana kwa sababu ya nafasi ya kuleta hili neno katika hii ibada yetu ya kwanza na pia katika ibada ya pili leo, na tutakuwa tukiangazia hili andiko na naomba ya kwamba tutabarikiwa sana. So mimi kwa kawaida mimi huwa nafanya kazi ya kuuza bima. Mimi ni wakala wa bima. Kazi ya wakala ni kwenda wakiambia watu kuhusu ni nini ambacho insurance companies wako nazo ambazo zinaweza wasaidia katika taabu zao za maisha. Yeah, kuna mambo mengi huwaga yanawakumba watu. So tunapoenda pale huwaga tunakuelezea ni nini tuko nacho na jinsi ambavyo kinaweza kusaidia. Kama kwa mfano ukiwa na shida ya afya, tunaweza kupatia bima ya afya na tunakuambia kwamba ukichukua hii cover itakusaidia. Lakini kwa kweli hiyo tu ni promise tunakupatia, na tunakupatia karatasi na wewe unalipa pesa yako ya kwamba ile siku utakuwa mgonjwa. Kwanza actually siku hizi hata tupatii mtu kadi, tunakwambia tu wewe tuende tu na simu yako, hakuna kitu, wewe tutakutumia makaratasi kwa email, hata hakuna physical document siku hizi. Tunakupatia kwa email na alafu tuna nini, tunakuacha hapa, tunakwambia mambo ikifanyika mabaya tutakusaidia hiyo siku. Na inakusaidia, inafanya mtu akuwe na kama ako na hakikisho ama kufikiria kwamba ako salama kwa sababu ako na yale makaratasi na kwa sababu ameshajiandikisha. Lakini je, kuna swali watu wananiuliza kila mara kwa mara. Je, ni bima gani naweza chukua ambayo inaweza simamia kila kitu? Niwe sina shaka, liwe liwalo, nitakuwa sawa. Kwa kweli hatuna jibu kama lile. Ni labda uchukue nyingi sana, itabidi utumie pesa nyingi sana kwa sababu hatuna yoyote ambayo inafikia pale. Yeah, na nikiangazia hivi, nataka tuangazie, sitaki ufikirie sana kuhusu insurance. Ningependa ama bima, ningependa uangazie hii. Ndio maana tuko na hili Na hili guiding word ya leo inasema kwamba tuko salama katika mchungaji mwema ambaye ni Kristo Yesu. Unajua yeye ndiye tu ambaye anaweza kuwa ni hakikisho kabisa. Na sasa tutatumia hii kitabu cha Yohana 10 kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuwa kwamba tunaweza hakikishiwa. Yes, bima iko na kazi yake, lakini Mungu anapita yote. Bwana asifiwe, anapita yote. Kwa hivyo katika hiki kitabu tutakigawanisha mara tatu, 1 hadi 13 tutasema ya kwamba Yesu ndiye mlango na hata mchungaji wa kweli. Ya pili tunajifunza ya kwamba tu salama katika mchungaji wa kweli. We are eternally secure. Tumehakikisha ya kwamba tuko salama tukiwa hai hata tukifa. Na jambo la mwisho kwamba tutakalojifunza ambayo ni ya tatu ni kwamba mchungaji mwema ni Mungu anayestahili imani na ibada yetu, kwa maana yeye ni Mungu. Wacha tuanze na ya kwamba ni naweza harakisha sana, kwa hivyo na ningeomba tuandamane na wewe ili uweze kubarikiwa na pia mimi nikibarikiwa. Asante. Kwa hivyo tunapotazama, asante Florence kwa kutusomea vizuri. Ni kitabu ambacho ni kikubwa. Nimekuwa ni kiulizwa mbona tusome yote, lakini najibu ya kwamba ni vizuri watu wasikie Injili. Na najua kwamba hiyo yote naweza kosa kutumia mafungu yote, lakini najua kwamba ushasikia hiyo hadithi yote ambayo Kristo alikuwa anasema na ile majibizano alikuwa ako nayo na Mafarisayo. Hapa ambapo tuko kitabu cha 10 cha Yohana 10 inafuata, hakika inafuata hiyo fungu ya 9 ama kitabu cha 9 cha Yohana, ambacho hapo tumeona kuna mtu ambaye alikuwa amezaliwa kama alikuwa kipofu. Kwa sababu baada ya hiyo ilikuwa ni muujiza moja Yesu alifanya. Na Mafarisayo walikuwa na kwazwa sana kila wakati Yesu alifanya muujiza. Sasa walikuwa wanataka kutafuta jinsi ambavyo watafanya wasihalalishe ile nini ama waidunishe ile muujiza ambayo Kristo amekwisha fanya. Kisha hawa ambao walikuwa ambao ni Mafarisayo wakaendea, ukisoma kile kitabu, wakaendea wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia kwamba hapana, huyo kijana ni mtu mzima, anaweza kujielezea. Akawaambia kwamba mbona mnauliza hii maswali, kwani hata nyinyi mnataka kukua wafuasi wake? Akamwambia wewe. Wakakasirika sana na wakamfukuza nje. Yeah? Wakakasirika sana, wakamfukuza. Na hawa ni wale ambao wanajiita wao ndio mababa ama the fathers ama baba wa watu wa Mungu ambao ni Wayahudi. Naye Kristo anawaambia kwamba nyinyi ambavyo mnajiita nyinyi ambao ndio wachungaji wa hili hawa, nyinyi sio wachungaji wazuri. Anataka kuonesha kwamba wachungaji wazuri ni akina nani. Na ndio hapo tunaanza hapo mlango hapo kwanza anawaambia kwamba je, umepata hii kazi vipi ya kuwa mchungaji ama kuwa nini, ama kuwa kiongozi ama kuwa baba ya watu wa Mungu, umepataje hiyo? Akamwambia kwamba amini amini nawaambia, yeye asiyeingia kwa mlango katika zizi, yani wao wanajiforce ama wanajifanya kuingia katika uongozi kwa njia ambayo sio sawa. Akamwambia wote wale ambao wanaingia katika boma ama katika zizi kwa njia ingine, bali sio kwa mlango, sio Mungu amewaita, wao ni wezi. Lakini tukiangalia historia ya Yesu jinsi ambavyo amekuja, Mungu ameanza kusema kutoka kitabu cha Mwanzo akitutayarisha kwamba Kristo hayuaja na amekuja kwa the proper lineage. Alifuata, tunamuona jinsi ambavyo Mungu anatayarisha. Anaongea maneno mengi kuhusu kijinsi ambavyo alifika. Hawa hawajali kondoo hata jinsi ambavyo wanapata kazi ya Mungu. Walijiita jinsi kwa sababu wamesoma ama kwa sababu wanajua neno kidogo na sheria za Musa, Wanajifanya kwamba wao ndio ambao wanalinda hawa watu ambao ni watu wa Mungu. Anawaambia Yesu anawaambia kwamba yeye ndiye mlango. Na kama sio yeye amekuita ama kukufanya ama kukuita yeye, wewe si yeye amekupatia kazi ya kuongoza watu wa Mungu. Yeye hata watu wa kondoo wa Mungu wanasikia sauti yake. Wanasikia sauti ya nini? Wanasikia sauti ya huyu mchungaji. Wala mgeni hawatafuata, bali wanakimbia. Yaani kazi ya hawa watu ilikuwa ni kuwafukuza kondoo, sio kuwaleta pamoja. Lakini Yesu yeye anajua. Na akaona ya kama ni kama hawaelewi jinsi ambavyo anasema. Akamwambia kwamba hilo lango ni mimi. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufika kwa Mungu bali tu apitie kwa Kristo. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia ndani yangu ataokolewa, naye ataingia na kutoka na kupata malisho. Tunapomwendea huyu mchungaji mwema ambaye ni Kristo, na pia yeye ambaye ndiye mlango wa kondoo, tunahakikisha kwamba tukiwa ndani yake hata malisho pale tunapata. Kuna hakikisho ya kwamba tunapata malisho, kwa sababu anasema ya kwamba mwizi ama mwenye anaingia kwa njia isiyo sawa, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuua. Lakini yeye anasema yeye alikuja ili watu wapate uzima, na akautoa hata uhai wake ili aukomboe kondoo, ainunue, aichukue. Hata kama ni yeye alikuwa ameumba huyu mwanadamu, akasema ya kwamba ni yeye amejitoa tayari. Kisha anaendelea kuonesha kwamba kwa nini yeye anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema. Hapo kutoka mstari wa 12 hadi 18. Anasema ya kwamba kuna sifa ambazo anazielezea ambazo ni za mchungaji mwema. Na kabla tuanze hivyo, tunaona kwamba Yesu anawajali wale ambao wanamfuata, ambao ni kondoo wake. Anaongoza kwa kweli, na hakuna mahali ambapo tutakapoenda Kristo tayari hajaenda. Yeah? Yaani yeye ameshajitoa kwamba yeye ndiyo lango, yeye ndiye anafungulia kondoo, kisha anatembea mbele ya kondoo. Hakuna, ndio maana Yesu mwenyewe alitoka mbinguni akaja akavaa umwili ama ubinadamu ili asizipitie shida ambazo mwanadamu hupitia. Na ndio maana anaweza sema kwamba eti mimi ambaye ndiye mchungaji mwema, pale ambapo tulisomewa na Ken, hata kama utapitia katika uvuli wa mauti, mimi niko na wewe pale. Kwa maana mimi nimepitia haya yote, nimepitia hii yote, tayari nimepitia. Hakuna shida ama jambo ambalo mtu yeyote ambaye anaweza akapitia ambalo Kristo ambaye alikuwa na ubinadamu hakupitia tayari, na hata tayari amesha kwenda mbinguni kabla yetu. Ni sisi tunamfuata. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye ndio maana yeye anaoneshana kwamba yeye ni mchungaji mwema. Kwa hivyo sifa zake za yeye akiwa mchungaji mwema ni kwamba anajua kondoo. Kwa hivyo Kristo anakujua vizuri sana. Jambo lingine tunaomba ni kwamba pale 18, 1:12 mpaka 18, Yesu anajitambulisha kwa sababu yeye alitoa maisha yake kwa kondoo, alifia kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Pia anajua kondoo hata ndani, anakujua. Kristo anakujua vizuri sana. Anasema ya kwamba tofauti na mikono iliyoajiliwa ambao hawana kiwango sawa cha kujitolea, yeye anajitolewa. Mtu ambaye kama amepewa kazi, ikiwa ni bana anasema hii it is too risky for me, anaenda. Yeah? Anaenda. Lakini Kristo hafanyi hivyo, ako nasi hadi mwisho.
Na pia jinsi alivyotufia sisi inatuonesha kwamba yeye anatupenda. Na pia anasema ya kwamba hata kama ako na hawa ambao wanamfuata hapa, hawa ambao wanamsikiza hapo, ambao ni Mafarisayo na kuna, kwa sababu kuna wale walimfuata Kristo. Anasema kisha baadaye ataenda kuwatafuta wengine, na sio sisi tukapatikana, ambao tukuwa wale ambao alikuwa anaongelesha pale, ambao ni Wayahudi. Na ndio maana sisi tukapatikana. Kwa hivyo hii inatuonyesha kwamba tumfuata huyu ambaye ni mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kisha twende ya pili, somo la pili ambalo tunajifunza kwamba sisi ambao tumeokolewa sasa, sisi ambao Yesu amesha tayari amekwisha kutufia, ametuhakikisha tuko salama. We are secure. Tumehakikishiwa, we are bound. Hakuna mwenye ameweza kutuchukua kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pale 26 ya kwamba lakini ninyi hamsadiku kwa sababu ninyi si kondoo wangu, kama nilivyowaambia. Kondoo wangu husikia sauti yangu, nami ninawajua, nao hunifuata. 28 inasema ya kwamba nami nitawapa uzima wa milele, nao hawatapotea kamwe, wala mtu yeyote hatawaondoa katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu aliyenipa ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwatoa katika mkono wa Baba yangu. Bwana asifiwe. Hili ni hakikisho kamili ambalo bima yoyote haiwezi kupatia, kama nilivyokwisha tangulia kusema. Hili ni hakikisho salama ya kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kutoa ndani ya Kristo. Mungu aliye tayari kumwagizia na kumteua kama mchungaji, tunapata jinsi ambavyo alipitia mlango kweli, ako na nguvu ya kutushikilia hadi tamati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza muaminia, tunaweza tegemea huyu Kristo aliye ambaye ni mchungaji mwema. Hatuna jambo la kuogopa katika huu mwaka. Mambo yaje mazuri ama mabaya. Yeah? Tayari Kristo ameenda na hakuna jambo ambalo litatutenganisha na huyu Kristo. Ndivyo anatuhakikishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mchungaji Harrison akituhubiria hapo karibu Christmas akisema ya kwamba hata kama tutakuja hapa kugeuza mwaka, hajui ni kama atakuja kusema jambo ambalo kama mwaka itakuwa mzuri ama mbaya. Lakini jambo ambalo tuko na sure na nalo ni kwamba Kristo hatatuacha. Anasema ya kwamba wale alio ndani yake pale wako secure na watapata malisho, abundant life. Bwana asifiwe. Verse ya mwisho ya pale Psalms 23 inasema kwamba hakika meza inasema, acha nisome tu hapo hilo hakikisho ambalo linanifurahisha sana. Sorry. Zaburi 23 kisha twende ya mwisho. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe. Hiyo ni hakikisho vizuri sana. Ati lije liwalo, nikiwa na bima ama kama sina bima, niko sawa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ya kwamba watu wasinunue bima. Nahitaji kazi kesho. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hilo ni hakikisho ambalo tuko nalo katika Kristo, na unaweza litegemea katika huu mwaka. Kisha twende jambo la mwisho ambalo ni funzo la mwisho la leo. Nalo litakuwa ni pale 30 hadi 42 tukimalizia. Tunajifunza katika hii fungu, ningependa tujifunze kwamba yeye huyu mchungaji mwema ambaye tumekuwa tukiongelea, yeye ni nani? Yeye ni nani? Na ni vizuri ambapo kwa sababu ya katekisimu ya jinsi inatuambia kwamba ni Mungu ni nani.
Yes, sasa huyu mchungaji yeye ni nani katika hii? Mbona ako na hiyo authority? Where does he derive his authority? Yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu. Na ndio maana ako na uwezo wa kusema hii maneno ambayo anasema, kwa sababu yeye ni Mungu na ambaye anafaa kuabudiwa na kupewa na tuwe na imani na yeye. Hiyo ndio funzo ambayo tunajifunza. Kwa maana pale mstari wa 30 anasema kwamba mimi na Baba yangu tu kitu kimoja. Yeye na Mungu, yeye ni Mungu. Nikisema kwamba mimi na mtu fulani tu kitu kimoja, kumaanisha mimi na yeye na huyo mtu ni sawa. Bwana asifiwe. Anatangaza kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na sio tu mwana wa Mungu, yeye bado ni Mungu kama Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio maana anaweza kusema haya maneno ambayo anayasema, na ndio maana tunaweza kumwamini. Wale ambao ni Mafarisayo ambao nimekuwa nikiongelelea wakakasirika sana, wakasema kwamba anakufuru ama he is blaspheming. Wakainua mawe watake kunini? Kufanya nini? Kumuua. Lakini akawaambia kwamba by the way, hata kama mtaki kuamini ambacho mimi nasema ya kwamba mimi ni Mungu, kwani hamuoni jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba hata sisi ni miungu? Kisha akawaambia kwamba kwa mujibu madai ya anasema ya kwamba na kama hamtaki kuamini mimi kama kwa sababu nimesema, si basi muamini nini kazi zangu. Mwendelee matendo yake. Unajua hawa ambao wanajiita the fathers ama the shepherds ama viongozi walikuwa wanafuatilia Yesu sana, na hata walikuwa wanajua yeye ni kijana wa nani, walimjua, walisema sana, wakasema ya kwamba tunamjua. I'm sure wanajua hata mambo mengi kumhusu Yesu ambayo labda hatujaandikiwa katika Biblia, kwa maana wanamjua. Huyu ni yeye alipokuwa miaka 12 alikaa na wao pale kanisani akiwajibu maswali. Wanashinda huyu ni nani? I'm sure kutoka hapo waliendelea kufuata maisha yake. Sisi tunamwona Yesu Kristo hapa akiwa miaka 30, na tunaona jinsi ambavyo miujiza Kristo tayari amefanya. Yeye ndiye alibadilisha maji kawa divai katika harusi. Tunasikia kwamba na pia akafanya miujiza ambayo ni mingi ilikuwa public na mingine ikawa kwa siri. Ile alikuwa anaambia watu ya kwamba msiambie mtu kijinsi ambavyo imefanyika. Na labda ilikuwa na bado ilikuwa inawafikia. Yeah? Ilikuwa inafikia watu. Yeye ndiye aliwalisha watu 5,000. Na wengine 4,000. Na hao ni wanaume ambao walikuwa wamehesabiwa. Yeye alimfufua Lazaro. Najua alijua ya kwamba yeye alitembea juu ya maji wakati kulikuwa na nini na mambo na gharika pale katika ziwa. Najua hawa watu walisikia haya maneno yote ya Yesu, walikuwa wanamfuata. Je, kuna mtu ambaye anaweza fanya haya maneno kama yeye si Mungu? Hakuna. Kwa hivyo walikuwa na hakikisho tayari. Na alipokwisha kuambia haya maneno akawaondokea. Tufike pale 40 nasema ya kwamba akaondoka tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipobatiza Yohana, naye akakaa huko. Watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana hakufanya miujiza, lakini yote aliyosema Yohana juu ya mtu huyu yalikuwa ya kweli, na wengi wakamwamini huko. That is the right response. Hivyo ndivyo Yesu anataka tumwabudu. Tunaposikia sauti yake, tunaona kwamba huyu anaongea na authority kubwa hata kuliko ya Yohana. Hawa hawakuuliza Yesu maswali, walimwamini, walimfuata. Je, unamwamini Kristo? Je, unasikia habari yake? Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuja kumalizia katika fungu letu la leo, ni yapi tunaweza kujifunza katika Hiki kitabu ambacho tumekisoma. Tunapotaka kumalizia kwa dakika moja ama mbili. Kwa hivyo tumejifunza haya maneno ya kwamba Kristo yeye ndiye mchungaji mwema na ndiye yeye tu anaweza kutushikilia salama na milele. Bwana asifiwe. Tunaweza tu kujua kwamba na tunawezaje kujua sisi ni wana wa Mungu na kwamba tuko na lile hakikisho kwamba tumesikia kwamba hakuna yeyote anaweza kujitutenganisha na yeye? Ni kwa sababu tunasikia Injili ama tunasikia sauti yake na tunaamini. Sisi ni kama wale ambao wameongelelewa pale mstari wa 42 ambao wanaamini. Je, wewe ni kama wale? Tunahimizwa kumwamini huyu mchungaji mwema kwa mwongozo na jinsi ambavyo alivyojitoa kutupatia usalama milele. Kisha jambo lingine ningependa tujifunze ni kwamba inatubidi tumfuate ama tumwige jinsi ambavyo yeye ni mishonari. Yeye hafurahii na wale ambao wameingia, anaangazia huko nje kuwaigiza wengine, jinsi ambavyo pia sisi tulivyopatikana. Je, wewe unasimama kwa mlango kuzuia kondoo ama wewe unawaelekeza kwa mchungaji mwema? Wewe ni mishonari katika mambo yako yote. Na tunapomaliza, wacha nisome hili ya mwizi. Mwivi haji bali kwa kuiba na kuua na kuharibu. Mimi nalikuja ili wapate uzima na wapate kuwa nayo kwa wingi na zaidi. Hivyo hiyo ndio maana Kristo alipokuja. Amen. Na hata akamwambia ule kijana ambaye alikuwa amezaliwa akiwa haoni ya kwamba akiwa kipofu ya kwamba mimi nilikuja ili upate kuwegi wapate kuona. Ndio maana Kristo alikuja. Wacha tuombe. Asanti ewe Mungu yetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kujitoa kuwa mchungaji mwema. Asante kwa sababu ya jinsi ambavyo umetufunza leo. Tunakuomba ya kwamba utusaidie kukufuata wewe Kristo, kwa maana wewe ndiye mchungaji mwema kila siku na katika kila hali. Kwa maana ndio tumeomba haya katika Kristo, wewe uliye Mungu wetu. Amina. Asante.